Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Dominika ya 4 ya Pasaka, ambapo kwa namna ya pekee kanisa linaadhimisha Dominika ya Kristo mchungaji mwema. Pia kanisa linaombea miito mitakatifu ya upadre na utawa. Tusikilize masomo ya siku hii ya leo, ambapo somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 12. Somo la pili likitoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 2, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohani sura ya 10 aya ya 11 hadi ya 18. Nikukaribishe katika kusikiliza somo la Injili. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia. Na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa si mtu, yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba ananipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, kujitoa maisha yetu kwa ajili ya wengine ndilo wazo kuu la Dominika ya leo. Ni mwaliko unaotutaka sisi wa Kristo kuiga mfano wa Kristo mfufuka kwa matendo yetu. Katika somo la kwanza, Mtume Petro anawatia moyo mitume na kuwaambia wazee wa watu wa Israeli kuhusu Kristo mfufuka ambaye walimuua kuwa amefufuka. Petro anaamua kuyatoa maisha yake bila wasiwasi na bila kujali madhara yoyote ambaye yangeweza kumpata, na anaipata nguvu hiyo kutoka kwa Roho Mtakatifu mfariji. Kujitoa maisha yetu kwa Kristo na kujitoa maisha yetu kwa ajili ya wengine, tunahitaji nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu mfariji wetu. Kujitoa kwetu kunahitaji imani thabiti na upendo wa hali ya juu, japokuwa upendo huo hauwezi kulinganishwa na ule wa Baba. Kama Wakristo tunampokea Mungu Roho Mtakatifu pale tunapozitubu dhambi zetu na katika kipindi cha ubatizo wetu. Tukisoma katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1268 inatufundisha kwamba sisi Wakristo kwa ubatizo wetu tumefanywa makuhani, wafalme na manabii. Kama makuhani inatupasa kumtolea Mungu sadaka na kuwatakatifuza wenzetu kwa sala zetu. Vile vile kama wafalme tumeshirikishwa katika utawala wa Mungu ambapo Kristo ndiye kichwa chetu. Na kama manabii inatupasa kumhubiri Kristo kwa njia ya mauti. Lakini tutaweza kuyafanya haya yote kwa sababu tumempokea Mungu Roho Mtakatifu. Katika somo la pili, Mtume Yohani anatuonyesha ni kwa jinsi gani Mungu Baba alitupenda na kutufanya wanawe. Hata baada ya anguko la mwanadamu katika dhambi, Mungu anamtuma mwanaye aje kutuokoa na kwa kufa msalabani. Na katika ubatizo tukafanywa tena kuwa wana wa Mungu. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo ni kielelezo cha maisha yetu kinachotuelekeza kwa Mungu Baba. Leo sisi waamini katika Injili, Yesu anajionyesha kama mchungaji mwema na anayatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake, na anafanya hivyo kwa upendo wa hiari kabisa. Pia Yesu anathibitisha sio kwa nguvu ya kimazingira tu, bali kwa kifo chake anatoa ushahidi ulio hai kwamba upendo mkubwa ambao aliuonyesha ni kutoa maisha yake kwa ajili yetu sisi wanadamu ili tukombolewe. Leo sisi waamini kwa ubatizo wetu tumeingizwa kwenye kundi moja ambalo mchungaji wake mkuu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini inapaswa tujiulize, je, tunamfuata Yesu Kokote anakotuongoza, au tumeamua kufuata njia zetu sisi wenyewe na kufuata wachungaji wengine tofauti na Yesu? Tukisoma katika Injili ya Yohani sura ya 14 aya 6, Yesu anasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, na mtu yeyote asiyenifuata atapotea milele. Lazima tukubali kuwa siku hizi kuna mafundisho mengi potofu ambayo yanalenga kumtenga mwanadamu na muumba wake. Kutokana na changamoto hizo za kiroho, inatupasa sisi kama wabatizwa kujitahidi kutafuta sauti ya kweli inayotoka kwa Yesu ili tusije tukafuata mafundisho ya uongo yatakayotupeleka kwenye aibu ya milele. Pia viongozi wote wa kanisa wanatakiwa kuiga mfano wa Kristo katika maisha yao, kwani wao ndio wanaomwakilisha Yesu hapa duniani. Tuwaombee viongozi wetu wa kanisa waendelee kuwa mfano wa kuigwa na waamini wengine. Pamoja na hayo, kila muumini anatakiwa kujifananisha na Kristo kwa kutoa maisha yake kwa Mungu na kuwahudumia wenzake kwa upendo mkubwa. Mwisho kabisa, tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atupe nguvu ya kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo kwa maneno na matendo yetu siku zote za maisha yetu. Pia atuepushe na dhambi ili miili yetu iweze kuwa kweli hekalu la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frate Chrisantus Yasenga kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma Seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa pili, masomo ya teolojia.